Dr. Hussein Mwinyi, ng'ara baba, rais wetu wa Zanzibar, ng'ara baba.
Funzo kubwa tunalolipata kutokana na changamoto za upatikanaji wa chakula zilizopo duniani hivi sasa ni kwamba lazima tuwe na mipango imara ya kuweza kuzalisha chakula cha kutosha ili kuweza kukidhi mahitaji yetu ya ndani. Katika hili, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo ina wajibu mkubwa wa kupanga na kutekeleza mipango na mikakati itakayotuwezesha kuongeza uzalishaji wa chakula kwa lengo la kuondokana na utegemezi mkubwa wa bidhaa za chakula kutoka nje ya nchi kama ulivyo hivi sasa. Tuna kazi ya kuhakikisha kwamba tunaendeleza kilimo cha kisasa ili kuvutia makundi ya vijana kujishughulisha na sekta hii na hatimaye kuongeza mchango wake katika kukuza ajira. Nina imani kwamba tukiwaelimisha na kuwawezesha wakulima wetu pamoja na kushajiisha uwekezaji kwenye kilimo nchini, tutapiga hatua kubwa katika kutekeleza azma yetu ya kuendeleza kilimo cha biashara. Hivi sasa soko letu la ndani kwa mazao ya kilimo, ufugaji na uvuvi ni kubwa, hasa katika sekta ya utalii. Mahitaji ya mazao mbalimbali, matunda na bidhaa zitokanazo na mifugo na uvuvi ni kubwa. Bado bidhaa nyingi za chakula zinazohitajika mahotelini zinaagizwa kutoka nje ya Zanzibar. Kwa hivyo, Wizara ya Kilimo ina jukumu la kuja na mkakati sahihi ili tuweze kuondokana na utegemezi mkubwa wa chakula uliopo ambao sote tumeshaona kuwa una athari kubwa kwa uchumi wetu.